Mimi sikupenda kuongelea, lakini ni hivyo, inabidi niseme ukweli. Maana mtu unaweza kumsaidia akatusua, mwisho wa siku akakusahau. So kuna vitu vingine hatutaki kuficha, tunaweka public. Cha kwanza kuna dogo fulani hivi anaitwa Mfinanga. Mfinanga sasa hivi anafanya kazi na kina Kicheche. Kuna short film ambayo anacheza sijui inaitwa Wajomba. Yeah, so madogo ambao nimewatichi. So hata dogo FOUNDER pia huyu ambaye sasa hivi ana trend mtaani hapa Dar es Salaam sasa hivi wanamfahamu. Yeah. Dogo ambaye nimekaa naye chini kamuonesha dogo kuna kwenye njia ambazo unataka uweze kufanikiwa ufike mbali. Hacha hichi, fanya hiki, fanya hichi, fanya hichi. Kuna mziki ambao sasa hivi upo viral, so nimemuonesha dogo, nimemuelewesha kuna baadhi ya vitu. Ila dogo kwa upande wa kuimba, dogo yupo vizuri, ana kipaji kizuri, ana sauti nzuri, anajua kuandika mwenyewe, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo dogo nimemweka chini. Dogo hapa kuna hiki, fanya hivi, fanya hivi, acha hivi.
Tupo hapa na BRIGHTON, mwalimu aliyomfundisha FOUNDER TZ. Tupo hapa naye tunapiga naye story. Endelea kufuatilia channel yetu ya BIN K TV. Habari za siku kaka?
Nzuri.
Vipi, tumekuona sana huku Dar es Salaam na tunapita pita, tukaona kuulize umekuja kufuata nini huku, umekuja na issue gani huku Dar es Salaam?
Mimi nimekuja kwa shughuli yangu ya uigizaji. Mimi ni mwigizaji, pia ni mwalimu na nimetichi madogo how to kufanya mziki mzuri.
Basi kati yao tulikuwa tunataka tujue kati yao madogo ambao umewafundisha na wamechiti vizuri katika uigizaji wako na nyimbo zako, ni wangapi wamefanikiwa katika production zako za mziki na za uigizaji? Tunataka tueleze vizuri na kiundani zaidi ili tuelewe na ili watu wanaofuatilia BIN K TV waweze kuelewa na waweze kuja na kuvutiwa katika hii chaneli yetu. Tunaomba tueleze vizuri kati ya madogo ambao umewaelekeza wameperform vizuri katika muziki wako na filamu zako, ni wangapi walioperform?
Unajua bwana, mtu unaweza kuongea kitu ukaonekana wewe ndio unatafuta kiki, labda vitu kama hivyo, unajua tena. Ila madogo wapo. Madogo wapo. Ya, mimi sikupenda kuongelea, lakini ni hivyo, inabidi niseme ukweli. Maana mtu unaweza kumsaidia akatusua, mwisho wa siku akakusahau. So kuna vitu vingine hatutaki kuficha, tunaweka public. Cha kwanza kuna dogo fulani hivi anaitwa Mfinanga. Mfinanga sasa hivi anafanya kazi na kina Kicheche. Kuna short film ambayo anacheza sijui inaitwa Wajomba. Yeah, so madogo ambao nimewatichi. So hata dogo FOUNDER pia huyu ambaye sasa hivi ana trend mtaani hapa Dar es Salaam sasa hivi wanamfahamu. Yeah. Dogo ambaye nimekaa naye chini kamuonesha dogo kuna kwenye njia ambazo unataka uweze kufanikiwa ufike mbali. Hacha hichi, fanya hiki, fanya hichi, fanya hichi. Kuna mziki ambao sasa hivi upo viral, so nimemuonesha dogo, nimemuelewesha kuna baadhi ya vitu. Ila dogo kwa upande wa kuimba, dogo yupo vizuri, ana kipaji kizuri, ana sauti nzuri, anajua kuandika mwenyewe, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo dogo nimemweka chini. Dogo hapa kuna hiki, fanya hivi, fanya hivi, acha hivi. Kwa hiyo vitu hivyo hivyo tu ndio vimemsaidia dogo mpaka sasa hivi ametusua. Hata huyo pia ambaye ameingia kwenye mambo ya filamu, nimemwambia fanya hiki, acha hichi, acha hichi. Ila hadi sasa hivi yeye hajafikia nafasi ambayo wenzake wapo kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nilimshauri yeye hakuweza kuviacha. Ya, unajua bana, unapotaka kufanya kitu njoo na style yako, fanya kwa style yako ili watu wakupokee, wajue kwamba wewe anafanya ya kwake, huyu pia anafanya ya kwake na huyu pia anafanya kwake. Clam sasa hivi anafanya nani? Kicheche hivyo hivyo. So dogo ameingia kwenye njia zao, lakini sasa yeye anashindwa kujitafutia ile nafasi yake kusema kwamba mimi naweza nikafanya hivi na mimi nikafikia maeneo fulani. So
Sasa unaelezaje na unashaurije watu wanaofuatilia BIN K TV kwa kuhusu hata watoto wanaofuatilia, na ushauriaje watoto wawe na tabia gani au wawe na mienendo gani ya kuwasikiliza watu na kutokufanya vile vitu ambavyo yani havina msaada nao bila kusaidiwa na mtu ambaye amemsupport katika kazi yake. Unamshaurije watu au madogo?
cha kwanza madogo ningewapenda kuwashauri waache kiburi, maana madogo wengi wanafanikiwa wakiwa na kiburi. Ya, ila kwa dogo FOUNDER nimemuona, unajua ni mtu ambaye yupo na watu wanamshikilia, ndo wanamuonyesha dogo, hapa unatakiwa ufanye hivi, hapa unatakiwa ufanye hivi, hapa unatakiwa ufanye hivi. Unajua mimi nilichomuonyesha yule dogo ni kidogo tu. Sio kwamba mimi ndo nimemfunza kuimba wala ni mimi nimempa mbinu tu.
Yeah, mbinu ambaye kuna vijana wengi pale Kigoma pale Kigoma pale wamejaribu vyote wawezavyo kuweza kutusua, lakini wameshindwa kwa sababu kuna kitu kadogo tu ambao kanafanya wao nini wanashindwa kufikia pale. Yaani wenyewe wanapromote kitu bali nani wenyewe wanashindwa kujitafuta, yani kuna wanatangaza na kuta wanatangaza lugha, lakini sio kwamba wanajitafuta wanataka watusue, hapana. Issue ni kwamba wao wanatangaza lugha. Ya, wanataka lugha yao ifike to the world na sio kwamba wanataka kufikia malengo yao. Naona so dogo nimemshauri hicho kitu, dogo achana na hivi, fanya hivi. Hivi unafikiri dogo waimbe Kisukuma hapa, si kila mtu anasikia? Yeah, lakini sasa yule hata imbe lugha gani bana, hapa Tanzania sisi hatutosikia kwa sababu yeye sio mtu maarufu. Watasikia nyumbani kwao, mtaani kwao basi.
Mbona sasa kwenye Founder TV dogo tulimuona na meneja yake, sasa mbona hatujakuona kwenye msafara? Kwa sababu gani? Atupe sababu mbili ambazo zinachangia katika ule msafara ambao hatujakuona.
Hivi kwanza nikuulize swali kwanza, Dogo Mfinanga alivyokuja huku ile amefanya na kina Kicheche, mliniona mimi huku?
Hapana, ndio maana tunauliza maswali, kwa sababu gani? Tupe sababu, kwa sababu gani haukuwepo katika ule msafara wa dogo Founder?
Unajua bana, katika maisha mwenzio akifanikiwa, so sitaki kujiweka kama chawa. Kwa mimi nilikuwa na mambo yangu, unajua mimi ni muigizaji na sasa hivi hapa nipo Dar es Salaam nakuja kufuatilia mambo yangu ya uigizaji, na tarehe 30 kuna movie yangu ambayo itatoka, so nilikuwa nipo kwenye process za kutengeneza filamu zangu. So dogo ametoboa na mimi natakiwa nijitafute sasa. Japokuwa na mimi nimempa mbinu, nikamwambia dogo fanya hivi, achana na hiki, fanya hivi. So ndio hivyo, ndio maana mimi sikuja kwa sababu mimi mwenyewe nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Na mimi nina ndoto za kufika mbali hata zaidi ya hapa ambapo yeye bado amefikia. Yeah.
Tangu umekuja huku Dar es Salaam umeona Founder?
Mimi sijaja huku kumfuata founder kama nilivyokuambia, mimi nimekuja huku kwa masuala yangu mimi binafsi ya mambo ya filamu. Yeah. Lakini kukutana na founder mimi nakuja, mimi sijaja kumtafuta founder. Unaona, so sijaonana naye. Ila ikitokea nikikutana naye basi mimi nitawaambia.
Sasa hapa shughuli zipi zako hapa Dar es Salaam hapo umekuja zaidi, yani una appoint nazo, yani appointment nazo kabisa, yani una msingi nazo kabisa, umeziwekea msingi, umekuja kuzifanya hapa Dar es Salaam. Ni shughuli gani? Tuambie.
Shughuli ambayo imenileta huku, mimi nimekuja kufanya kazi zangu za filamu, nahitaji niweze kukuza kipaji changu, industry yangu. So ndio maana nimekuja hapa Dar es Salaam, nimekuja kufight. Kuna filamu ambazo kuna mastaa wengi ambao nitashirikiana nao na kuna baadhi ambao nimeshafanya nao kazi. So hivi soon tu kuna short film ambayo nitaiachia tarehe 30, nadhani trailer sasa hivi ipo kwenye channel ya SF Studio. Ukiandika Mzigo official trailer utaiona. Kwa hiyo mpenzi wa action movie, ingia kwenye channel ya SF Studio uandike Mzigo official trailer utaipata. Ni action movie nzuri ambayo mwenyewe utapenda. So nadhani ya ndio hivyo.
Okay, sasa mashabiki zako wana wengine wanakufahamu, wengine hawakufahamu, wanahitaji sana wajue jina lako na wanahitaji sana wakuelewe kiundani zaidi.
Ya, mimi kwa majina naitwa BRIGHTON Dunia. Okay.
BRIGHTON Dunia, okay. Asante sana kwa kufuatilia channel yetu ya BIN K TV. Tunakuomba na tunakuomba tena na tena uweze kusupport channel yetu hii. Mwanangu, ulikuwa na mimi Gideon Geoffrey, ulikuwa unaangalia channel yetu na kufuatilia channel yetu ya BIN K TV.